Ushaing'ara mpaka unaogopa kutembea peke yako. Yeah? Leo naona wanaume wamevaa suti sana, at least for once. Madem, tupigieni wanaume makofi. Unajua saa zingine si wanaume hatuvangi suti juu ya kutaka. Saa zingine tunavaanga suti kuficha shida. Lakini the more unavaa suti sana inakuanga na effect. Like ukiendelea kuvaa suti sana na una pesa, inaanzanga kukuaffect. Unaanzanga kuingiwa na tabia to matajiri. Hadi ukipata ukiongea na watu unashinda unawapoint na simu. Ati bro unakaa familia? Nilikuona wapi? Nilikuona wapi bro? Oh, wewe ni ule msee unaishingile side ya huko. Ukiteremka hivi kiasi, si ndio? Si side ya nyuma. Ah bro, yenyewe uko sawa sana. Na unakaa familia ule bro yako. Unajua ule bro yako mwingine? Ule mwenye anaishingile side ya nini? Ile side ya rive. Lazima watumie simu, but at least we appreciate men. Lakini ushaivaa smart na unatembea na like sisi ukivanga smart sana wewe inakukoroga. Like ushaitembea na rafiki yako na ako smart kukuliko. Anakupeanga stress sana hadi unapata marafiki zako wa kunotice. Ni yeye wana notice. Mnatembea kwa barabara unasikia Mato, we Mato uko smart hadi wanamuaga. Sasa Mato, uko smart. Sasa Sami. Hadi nafikanga mahali wanakuinvolve kwa compliment zake, kwa smartness yake. Ati wa Sami, hujaambia Mato vile ako smart. Mwanaume unashikangwa na hivi unaamua kuchoma. Ako smart ndio, lakini kuoga jo. Kuoga iwezi. But one thing with men, wanaume ni watu wa maana sana, but the mistake unaweza fanya ni kuendea mwanaume muombe advice ukitaka kuoa. Mwanaume anaweza kupoteza. Unataka kwa mwanaume atamwambia bro, niko na kashida. Kitu ya kwanza nadhani umekuja kumkopa, ashaanza kujitetea. Bro, ni kubaya, mvua imeharibu kazi. Unamwambia hapana, niko na mademu wawili na nataka kubaki na demu moja. Oh, uko na mademu wawili, unataka kubaki na demu moja. Bro, hapo ni riski. Lakini bro, acha nikuambie kitu siambiangi wasee. Unacheki mademu dark skin, hao ndio mawife. Baki na huyo demu. Na juu lazima brown skin akusumbue, do hivi, nipe namba yake nikushow. Mwanaume analeta ofisi. And that's why you even realize that men, we don't support what we don't have. Ushiku umekaa na demu na watch TV, alafu all of a sudden unasikia demu amecomment vizuri. Ati babe, haki yule msee ako na muscles poa. Mwanaume unashikanga na wivu, hata kama unakuanga mlevi unaanza kuquote Biblia. Muscles. Tumeona ngapi? Eh? Unasema muscles. Wewe ushaiona mtu wa 50, mtu ako na muscles amefika 50 years? Ah, watu wanaendanga wanaunga roho. Wanakufa, wanashindwa kupumua. Mnakaa kidogo unasikia, lakini babe, cheki hizo sideburns, haki zinaweza, cheki hizo ndevu. Ndevu. Ni ukweli vile mama yangu aliniambia, wasichana wa Nairobi mnapenda uchafu. Sasa huyo mtu anaweza kunywa aje uji? In fact, naona shetani anakutumia, zima hiyo TV. If there are people I like appreciating so much, ni mapromoters wa simu. Mapromota wa simu wanatumianga sauti moja na wanatumianga music kufanya kila kitu inaenda smooth. Unapitanga town vizuri unasikia alright. Alright, mpenzi mtazamaji, nakuambia karibia karibia katika date la leo, nakuambia tumeweza kuwaletea smartphone safi sana. Ni simu ambayo iko na 13 megapixel. Ni simu ukijipiga picha kama uko na mrembo wako na umekaa naye unasikia tu anakuimbia, tafadhali sikia anakuimbia nini? Sikiza sasa DJ, ati nini? Sura yako ni taratibu, mwenye macho ya aibu, ati nini? Kumbuka ni simu safi sana, unaipata hapa kwa bei nafuu sana, kwa bei mchiche sana. Ni simu inakufanya usilale kwa sababu iko na Instagram, iko na Twitter na ukitaka iko na Facebook. Ni simu safi sana. Silali, jua kali. Ati tunasema nini? Labda unataka kujiuliza simu hii utaipata wapi? Leo siku ya leo tunakuambia utaipata tu hapa. Utaipata wapi? Tapenga sana, utaipata wapi? Kama ile leo pendaga. Nakuambia tumetoka katika ile msimu unatembea na SIM card, unapatia mtu ati SIM card akuwekee kwa simu upige simu. This time tunakuambia iwezi DJ. Thank you so much Nairobi. Sammy Kioko, that was my time. DJ. We and mama sakumu ya seo. Kabla hata tujaenda mbali, kama kawaida, kama we ni mwanaume na umekaa karibu na msichana mrembo, muulize utakunywa nini. Sikia vile wasichana wa Machakos wanajitetea. Ati mimi sikunywangi lakini unaweza ninunulia maji 1 liter.
Unajua, honestly speaking, sisi Wakamba tunakuanga na weakness moja. Ushaijua ni ngumu Mkamba akitaka kitu akujangi kwako directly, ajui kuitisha directly, anapitianga mbali ndiye akuja kuitishe. Like mimi leo hapa nje nimepatana na mmoja fan wangu ananijua, akakuja direct, nikasikia Kioko, yandu kona TV ni TV ni TV ni ngona TV ni ane kaseka anumbe kanesa. Kwanza weka njoki wako nieka wasia usipovaa yellow utanjuaje imeiva. Kanjoki kuka mbika nesa muno. Tambo ngima mana tano babu. Wanaitisha directly. And do you know, na weakness ingine tunakuanga nayo kama Wakamba ni tunapenda bongo music lakini hatujuangi words. Ushaiona Mkamba anasikiza bongo ajui words, so kitu anafanya ni kuelezea hiyo wimbo. DJ uko na bongo? Ngoja lo lo lo, anza anza tu. Ndio hiyo bongo inaimba, ajui words, unasikia? Iwa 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 iwa. Kawathi kaka mbika nesa. Iwa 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 mbit iwa. Mavumba iwa. Kwanza manoti iwa. Ama kwanza nine Diamond maana atiani na Harmonize iwa iwa bani wona ndayu iwa. Ati uwe nami iwa. Haki ya Mungu iwa. Ati chao iwa lavo. Aikambika nesa iwa. Iwa. Iwa dilegeze. Ai. DJ shika shika DJ. Like wajui words. And apart from bongo, leo I was so surprised tukiambiana ukweli, kama kuna wasanii wamejitolea na wanakula rahisi Kenya mzima ni wasanii wetu wa huku Ukambani. Like leo asubuhi I was so surprised kugundua ati ile wimbo ya Ken wa Maria Fundamental ni ya laini tatu. Hizo zingine ni translations. Juu Ken wa Maria anaanzanga vizuri na Kizungu. These are my things. These are your things. These are my things. These are your fundamental. Alafu anatuconfuse na kabit. Tilin, tilin. Tilin, tilin. Anaingia part 2. Hizi ni vitu. Hizi ni zangu. Hizi ni zako. Hizi ni fundamental. Anatuconfuse tena. Tilin, tilin. Tilin, tilin. Anaingia part 3. Hizi ni siendo. Hizi ni siakwa. Hizi ni siaku. Hizi ni fundamental. Tilin, tilin. Tilin, tilin. And you know, I appreciate, unajua kama kuna kitu napenda na Ukambani ni hao watangazaji wetu wa Ukambani. They are so fluent. Like ukisikiza mwanahabari akiwa studio na mwenye ako kwa ground, they are very fluent. Lakini shida kitu inatuharibianga ni mitambo. Kuna mahali wasikizanangi. Tom, ukawa nini? Haya. Sasa huyu ni mwanahabari ako kwa ground. Wasikizanangi, kuna mahali nafikanga network inaharibika, anaanzanga vizuri. Kamwana kamwe kamwoika ni kesi wokunwa na katwa wa Machakos Level 5 Hospital valaka kuitwa mutangasi witu Alphonse Nzomwenga likoia ena maingi moto elesia. Alphonse. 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 We Alphonse naku. Tuona tuyukwati Alphonse twilika kula kwa biashara. Watangazaji and watu wa Machakos, nimeona Ghost Mulee hapa, tumpigieni makofi tafadhali. We respect you, lakini tuambianeni ukweli. Yaani Ghost Mulee nilipangwa kucheka. Ushaiona mpaka kuna vitu zingine anachekanga ni serious. Anacheka mpaka anazoea, anacheka kitu haifai kuchekwa. Hebu nipigie simu uko studio, mimi ni Ghost Mulee.
Oh, niko studio.
Ah, wewe ni mama unanipigia simu, mimi ni Ghost Mulee niko studio.
Hello Ghost.
Hello.
Nataka nikwambie tumeamka huko asubuhi kumewaka jua.
Kumewaka jua, alafu kuna accident imefanyika hapa.
Alafu
Ndio nilikuwa nakuuliza kama mnaweza nitumia hata 200.
Ni kama hatukupati kwa studio. Thank you so much, Machakos. That was my time. SAMMY KIOKO. God bless you.